Instagram natumia Snopa Big Sam, SNOPABIGSOME. Facebook pia hivyo. Akaunti yangu ya YouTube pia natumia kwa jina la Snopa Big Sam, hivyo hivyo SNOPABIGSOME. Watanzania na kuombeni ngoma yangu hiyo hapo Teamo, na mashabiki pia wa mziki, naomba mlipokee kazi yangu na pia muendelee kunisupport kwa sababu na kazi nyingi sana nzuri kwa niaba yao. Kwa unachohitaji ni support yao tu.
Wasubirie tu, kuna vingi vizuri vinakuja kutokea kwako.
Ndio, ndio kweli.
Hakuna ambacho kinaharibika mzee.
Hakuna kinachoharibika.
Unaamini kwenye kiki lakini?
Unajua zamani watu walikuwa waamini kupitia kiki, lakini saizi mimi naamini kupitia kiki kwa sababu kuna watu wengi ambao hawana talent, yani hana kitu chochote kile, lakini tunamfahamu kupitia kiki. Yani hufahamu kwamba anafanya kazi gani, anafanya nini, lakini kupitia kiki tunamfahamu.
Kama nani? Mimi naanza na Harmorapa, kama nani mwingine?
Kama nani mwingine?
Kuna Pierre Liquidi.
Oh, nakufa mama.
Bwana Hansi umetisha
Mama, hebu sasa Ansi njoo kwenye mic bro. Hebu sema umesemaje?
Jamaa. Bwana, hii ni moja kati ya sehemu ambazo pia alikuwa amekaa kikao ambacho yaani kina watu ambao wana akili zao timamu kabisa.
Watu wazima, yeah man.
Tito bwana akamwambia njoo mwanangu hapa niko na Tito hapa na nini. Sikajisahau bwana nikamtoka.
Niko live hapa, hebu zungumza na wadau.
Jamaa.
Afu bwana. Anakuwa wapi bro?
Noma sana lakini fresh bwana, anajipatia ugali wake pia na maisha yanaenda na kuna ambacho kinaharibika. As long as kile ambacho anakifanya sio kibaya sana kwa jamii, ila mipango inaendelea fresh. Au unasemaje?
Kweli.
Lakini akina Harmorapa nao kuingia na machela bro, inakuwaje nayo? Ni kiki kubwa au ni ndogo?
Ana ngoma pia kachia, ulisikia ile kazi eh?
Akazi nimeisikia.
Ajitokeze inaitwa. Kaimba shiti sana mule ndani, kama ukisikiza ile kazi, yeye mtafikiri ndio mtu ambaye anamiliki ngoma kali kwenye playlist ya media zote.
Zote yeye tu Harmorapa, yani kiwe Harmorapa.
Oya, sio poa mshikaji wetu. Lakini ndio game pale ambapo inatupelekea no, hazinaga maisha marefu sana.
Sema kiki zinaishi muda mwingine.
Hazinaga maisha marefu. Ingekuwa ni maisha marefu sana basi leo hii wangeendelea kutamba watu kama kina Dr. Shika pia, wako wapi bwana? Yuko wapi mtu kama Ruti mwenye amba zake?
Kijiwe nongwa hicho bro.
Wako wapi watu kama kina Mariam Biriani? Wako wapi leo hii?
Wako wapi?
Unajua sisi tunaweza tukasema wako wapi, lakini kuna wana wanawatafuta ujue. Kuna wana wanawatafuta mtaani huko, unajua kwenye media huko kidogo mtu unakuwa hujui kama hao watu wanatafutwa, lakini ukiangalia unaweza kusema hawa kwenye kiki wamepotea, lakini kuna wana wanashona kule kila siku kwa Mariam Biriani.
Au sio? Safi, sio issue pia.
Aha, sema safi. Mimi naamini kwa huamini, unaamini kama kiki zinaweza zikakufanya utoboe chafu.
Kiki inaweza kufanya utoboe, lakini pia angalia kiki usiitumie vibaya pia, sababu kama alivyosema bro, maisha ya kiki huwa hayana muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukafanya kiki yako ambayo ikakufanya wewe sasa uendelee kufanya kazi yako vizuri zaidi, kwa sababu kutumia kiki watu wamekuona, ndio haya, una nini unatuletea, ndio watu wengine unakuta anakufa sasa.
Okay.
Yaani huko kwa sababu hana kitu kipya tena katuletea.
Okay.
Snopa, last week alipita mshikaji pia ambaye anakaa hapo fresh. Jamaa anaitwa ni mwanetu, anaitwa Golden. Alisema mafanikio ya kwanza kwa wasanii wengi ambao tuna come up waga ni madeni.
Golden, yeah.
Yeye anasema hivyo, lakini mimi nahisi mafanikio yangu makubwa ni watu.
Sikiliza, hebu tuambie ukweli. Wewe si una kazi? Si una mitandao ya kijamii?
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie listi kubwa ya jinsia ambayo inakuja DM. Jamani, kazi kali na vitu kama hizo ni kina nani? Yaani ongea tu ile kishikaji wewe.
Nimependa ise. Be real bro.
Kiukweli mimi ni madeni.
Bas. Maneno ya Golden yanathibitika tena kwa ndugu yetu.
Bwana, mimi nadhani imekaa sawa.
Unajua kwa hivi wana ujue mwana ujue wanawake wako hivi. Unaona mwanamke kwa mwanamke mwenzie akipendeza anamwambia shosti umependeza, lakini bro mimi naweza kaa nimetupia, lakini toka umeingia huko hujaniambia bro umewaka.
Okay. Kwa kawaida.
Unachukulia kawaida.
Tuna mengi ya kufanya bwana.
Tuna vingi bwana.
Umeona?
Hivi lakini
Sasa ndio maana unakuta wanawake wao wako real, kwamba ukifanya kitu kizuri wanaku appreciate, lakini wanaume watu tuna asili kama bro alivyosema tuna mambo mengi sana ya kufanya.
okay. Yeah, man. Mchizi. Kweli, hata hivyo unajua kwa sisi wanaume, mimi nikimwangalia mshikaji kawaka, mimi naangaliaga thamani ya mguu tu.
Kwa hiyo
So mimi naamini si wanaume unajua viatu vyetu ni ghali eh.
Sema nini yote tisa. Hivi kati ya washikaji na mabinti, hivi ni kweli mabinti wako real sana?
Yeah, amini kwamba.
Yeah, mabinti wako real, ndio mabinti wako real.
Naamini Chidi Benz ashazungumza, mmoja ya mtu ambaye yuko real sana ni mwanamke. Mwanamke kukwambia uko real kweli, uko real.
Ila akikwambia wewe hauko real, uko fake, kweli uko fake. Maneno ya Chidi Benz nimenukuu, sio ya kwangu, ila na mimi nakubaliana na kauli yake.
Sema lakini wanawake wako real kwa wanaume. Hivi unajua kuna shida kati ya wanawake na wanawake wenyewe?
Yeah, hiyo ipo.
Hivi unajua zile?
Yeah man.
Yaani umezungumzia mfano moja kwamba ile kumwambia mtu shoga umependeza, hizo za kawaida, lakini sio watu ambao unaweza kuwaweka sehemu moja likafanyika jambo la msingi sana. Na kama ulisha ku experience mwanangu, tunaweza tukaishi ghetto sisi hapa wote hata miaka 5 10, pasitokee shida ambayo itafanya tuone, yani tuone wabaya sana, lakini waweke sehemu moja, wawili tu.
Yeah. So unajua umetengeneza kitu hicho, je, ili vitu kuweka kwenye nyundo rafiki yangu.
Hivi mshakuchunguza hii mbanga hii?
Hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo.
Ipo hiyo ndugu yangu.
Unajua mimi nimeishi na masista eh? Unajua zile tunakuwa unakuta lakini yani daily unasikia kuna ugomvi chumbani kwao yani.
Yaani wale wako real lakini wana wivu.
Yani huyu sio kavaa kiatu changu wakati sisi wauni unavaa ni boxer ya mwanao yani.
Umetutengeneza. Mimi nakubali mwanangu.
Mimi sivai.
Ukiwa na Just pale fresh box yake unapita nayo. Wewe tunapita na box ya Just mwanangu.
Inategemea unajua.
Amesema plus.
Inategemea kwa sababu unajua kwanza swala la mavazi, isitoshe ni nguo za ndani sana.
Kipengele.
Yaani bora ungeniambia nanio senene sawa.
Sema nyinyi hata mleta smart wa town kwa leo, lakini mimi nakwambia tena.
Senene.
Yani kama uliishi ghetto moja saba na bro ama mshikaji, yani hizi habari za kutupia, yani huyu unajua zile sometimes t-shirt kali mnategeana, akivua bro umetia wewe.
Okay. Hizo zipo, hizo kawaida. Umechapa. Tunakutana mlangoni, wewe vipi?
Na kutuka vipi ametulia, sio ushatamba sana zamu yangu hii.
Acha nitambe.
Bana fresh, lakini pia ametuambia tu Snopa bwana, miongoni mwa watu ambao wanapita sana kwenye demo yake ni kina dada. Nafikiri pia wana impact kwenye muziki wako, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Baada ya hiki nini ambacho kinafuata baada ya Tiamu?
Baada ya Teamo kuna nyimbo inafuata. Nafikiri soon tu Director Kilonzo kuna anamalizia video kuedit. Baada video ikiwa tayari, audio itafuata, tunaachia na video kabisa. Bonge moja la ngoma.
Balaa hilo, balaa.
Bonge?
Bonge moja la ngoma.
Bwana
Upo na nani humo ndani?
Niko peke yangu kabisa bro.
Kabisa. Sema mwanetu, ukiongea hivi sauti yako kama kavu, yani sauti ambayo nayo Mbosso, unajua zile.
Wananiambia
Au vyombo vingi.
amna, mimi wasitumii. Sema wananiambia pia kama Davido yani. Sema
anatutengeneza. Anatutengeneza.
Oya wanangu fresh sana bwana. Mbona mnasikiza show kupitia 0783882266. Bwana, hebu tuambie kwanza. Hivi ni kweli sauti ya Snopa ni kama Davido jamani?
Hilo kweli.
Hebu ongea kidogo Snopa.
Stop a big son.
Bwana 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 bwana.
Bwana fresh, taarifa nzuri pia kutokea kwao Aza pia inafuata hapa. Baada ya hapo pia story nyingi zitakuja, kisha DJ Dully na 1 and 2, baadaye mastori mazima ya Nyungwe pia na Kaba.
Hata boxer akijaga mama wewe kufua boxer zangu anafua mwenyewe.
Huyu ana bi mkubwa anamfulia, unaelewa?
Okay. Wewe unafuria nguo leo eh?
Unajua katika kazi ambazo mimi sipendi kufua nguo au kuosha vyombo, ila kupika napika.
Kufua.
Okay.
Ila kufua kuosha vyombo bwana da
Ni usho.
Sasa wewe upendi, sio ndio tunapenda kufua.
sana. Lakini kufua boxer.
Bwana washikaji kutokea mtaani tuambieni, mnadhani kwa nini watu wengi wamekuwa wakiwaajiri wafanyakazi wa ndani wa kike na sio wa kiume? Jamaa kaka vizuri sana kwamba watu wengi wamekariri kwamba kazi nyingi kubwa ya waajiri kwenye nyumba wanahitaji wasaidizi wa kazi za ndani wa kike sana na sio wa kiume.
Sio wa kiume.
Na ikitokea wa kiume kuna majukumu maalum, aidha kudili na mifugo ama ulinzi na vitu kama hizo,
Mm.
Garden nini?
garden na vitu kama zile.
Mm.
Sio kazi za ndani zile kama sio labda kupika na nini hivyo, kutoa sotojo.
Kimsingi kwa sababu ya nadhani kwa kiasi kikubwa inategemea sana na utamaduni wa watu, umenielewa eh?
Okay.
Na kwetu sisi Afrika ni ukweli kabisa kwamba iko wazi kwamba kazi za ndani, kazi fulani ambazo zina ulaini kidogo hivi, mara nyingi ni kazi ambazo zinafanywa na akina mama, japokuwa wakina mama wanapokuwa wake zetu mara nyingi hawaolewi kwa ajili hiyo, lakini ikitokea basi hiyo ni fadhila yeye mwanamke anafanya, umeelewa eh? Lakini sasa kwa sababu ya utamaduni wetu sisi kwamba mwanamke ndo huwa anafanya hizo kazi, basi mara nyingi kazi ambazo zinafanana na hivyo basi wanapewa wanawake. Na nadhani hata hiyo mada yenyewe imejieleza, imejipambanua kwamba kazi ambazo za garden, kazi ambazo za umeeleza kutumia ubavu kidogo wanatumia wanafanya wanaume.
Okay.
Huo ni utamaduni.
Bwana, utamaduni wa Tanzania na wengi tulionao.
Sawa, sasa Koba, unadhani kuna umuhimu kuendelea kuishi kwenye huo utamaduni kwa sababu hata leo hii Kuna washikaji maninja wako nchi za watu wanapiga mishe.
Mm-hmm. Mhm. Mm.
Wanapiga mishe kwenye nyumba za ndani.
Mm.
Sawa. Ya bwana, tuendelee kuishi kwenye utamaduni kunyimana fursa hizi kwa sababu tunaamini kwamba kazi za ndani zote zipo kwa ajili ya kina mama.
Mm. Sasa hapo tunapo yani tukiweka hivyo, maana yake ni kwamba watoto wa kike pia na wao wafanye zile kazi ngumu ambazo kina baba pia wanafanya.
Yeah, tunaona siku hizi makonda
Wapo.
Umeelewa?
daladala.
Makonda daladala.
Yeah.
Hiyo lakini unaonaje kushika nini, kushika tindo ile nini nyengo kwenda kukata majani ya ng'ombe na nini na kubeba begani, vitu kama hivyo.
Wanajenga siku hizi. Bro, mbona fresh?
Inawezekana, yes,
Yeah.
lakini mwanamke ni something
Bwana, tukitoka hapa leo naomba nikupeleke mtaa wa pili baada ya hapa.
Najua nishakutana nao.
Kuna bi mkubwa anaitwa Mama Isa yupo hapo.
Mm, mm,
Anaingia chini na kushushia engine fresh kabisa ambacho tulizoea watu wengi kuona hizi mbanga zinapigwa na nini?
mm, mm.
Na watoto wa kiume na masela.
Na masela. Mm,
Sasa mimi nazungumzia siku hizi kumekuwa kuna hii nafasi kubwa sana ya ajira hii kwamba mtu anahitaji wasaidizi kutoka na majukumu hapa na pale, lakini sana ipo kwa wakina dada.
mm, mm.
Wakina kaka inakuwaje?
Swala la utamaduni bwana yani limekuwa zito kidogo, alafu unajua kwamba baba kuajiri kijana wa kiume afanye shughuli za ndani wakati pengine pale yuko na watoto zake wa kike ama yuko na mke pia, umeelewa? Inakuwa mtihani pia, yeah.
Imani sasa zinatuponza pia.
Ndicho
Umenielewa?
Ni imani fresh.
nilichokwambia mimi.
Pia tulipiga story na watu kutokea mtaani. Hebu tuwasikilize kwanza. Lakini wewe pia unasikiza show, kodi yako ni moja 0783882266. Tuambie unadhani kwa nini watu wengi wamekuwa wakiajiri wafanyakazi wa ndani ama wasaidizi wa kazi za ndani wa kike na sio wa kiume?
Kiss Most Wanted.
Ya Kiss Most Wanted.
Mimi naitwa Remi Bosco kutoka Njombe. Kwanza, kitu ambacho kinapelekea watu wengi kuajiri jinsia ya kike hasa kwenye kazi za ndani kuliko jinsia ya kiume, sababu ya kwanza, imezoeleka kwamba jinsia ya kike ni waaminifu kuliko jinsia ya kiume. Lakini sababu ya pili ambayo huenda ikawa inapelekea watu wengi kuajiri, kutoa ajira zaidi kwa jinsia ya kike ni kutokana na kazi nyingi za ndani imezoeleka jinsia ya kiume inakuwa ni ngumu kuzifanya, hasa kwa mfano kulea watoto, kufua nguo, vitu ambavyo unakuta kwa mtoto wa kiume ama kwa jinsia ya kiume inakuwa.
Ya Kiss Most Wanted.
Wadada wanaajiriwa sana kwenye kazi za ndani kwa sababu wana mafunzo mbalimbali za nyumbani. Kwa mfano, mtoto wa kike anavyozaliwa, akifika tu ule umri ambao tuseme miaka 9, utasikia anza kujifulia hii nguo, zile nguo za kushindia atapewa afue, tofauti na kwa mtoto wa kiume ambaye mara nyingi huwa wanawaza nicheze mpira. Hata anavyokuwa ule muda ambao dada yupo nyumbani, yeye anakuwa yuko tuseme na washikaji, wanaita, anakaa kwa washikaji, anapiga stori, anarudi anakuta dada ameivisha, anakula. Na ukija kuangalia hata kwa upande wa familia, hata baba mwenyewe huwezi kumuuliza baba kile kisu kimeenda wapi, utamuuliza mama. Na ndivyo inavyokuja kuwa kwa watoto wa kike kuwaajiri kwenye kazi za ndani, kwa sababu kufua uhakika upo, kumenya, kupepeta mchele, kukuna nazi, kukanda mandazi, pamoja na kupiga deki, kila kitu ni wepesi sana kuliko ukimpa.
Ya Kiss Most Wanted.
Yo, mambo vipi Tanzania?
Kwa majukumu hayo, lakini sawa, tuiache hivyo. Bwana, kupitia 0783882266 pia kuna washikaji ambao wameandika maoni yao. Huyu anasema anaitwa Kera Boy akiwa mkabala ya kibao cha shule. Okay, poa. Hii imejirudia mwanetu. Anasema ukweli ni kwamba bwana, wasichana ni kivutio. Ndio maana watu wengi, mabosi wengi wanawapenda, kwa sababu mimi mwenyewe na dada yangu hapa alienda kuajiriwa town, kurudi akarudi na mtoto bwana.
Oh.
Lakini baada ya kumuuliza story ni kwamba bosi wake ndo kadili naye.
Marupurupu.
Sasa mimi naona hii ni sababu ya msingi sana ambayo mabosi kupendekeza mabinti wafanye kazi. Fresh mwanangu anaitwa Dula akiwa Makorokoro Kwembuzi. Fresh imeeleweka hivyo. Anasema dada zetu wa familia za kitajiri wengi hawajui kupika chakula cha watu wengi. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakiajiri mabinti wakiamini mabinti ni wazuri kwenye kupika. Sawa, fresh ni message yako lakini Anasema Ambindile Loud, yani yuko Tukuyu Mbeya. Bwana, mimi ninachoona watu wanaajiri wadada kwenye shughuli za ndani kwa sababu wanaume wanakuwa wasumbufu sana, na mwanamke hiyo kazi ya ndani anakuwa amezoea, kama vile kufua nguo na kupika.
Ha?
Da, sawa mwenetu, fresh.
Kwa bwana kwa amezoea.
Anasema unajua watu wamekariri tu hivyo kwa sababu ya mazingira yetu tuliojiwekea Afrika, lakini amini kuwa msaidizi wa kiume akipewa majukumu anafanya kwa usahihi zaidi ilivyotakiwa kufanyika, kwa kuaminisha wengine kwa kuwa hata wao wanaweza tu. Tumuite mshikaji wa washikaji pia, gwara kwa wana wote wa Kiss Most Wanted, fresh umetisha mwanetu pia na imeeleweka hivyo, baridi sana. Anasema imekuwa ni tamaduni ya Waafrika wengi kuamini kwamba kazi za ndani zinafanywa na watoto wa kike tu, lakini mimi naamini hata wa kiume akipewa nafasi na akiaminiwa wanaweza wakafanya kazi, na tuondoe mitazamo hasi kwa kina baba wakihofia kuibiwa. Bwana, pointi yako hiyo eh?
Ndo ilivyo, ndo ilivyo.
Yeah, sawa. Anasema mambo zenu studio bwana Fresh, tumsome kama Queen Swai. Anasema yeye anahisi mwanamke akifanya kazi inakuwa best zaidi kozi ameanza nazo tangu akiwa mdogo. Uzoefu pia nao unamata. Anasema kuliko mwanaume aweze kufanya kazi kwenye level ambayo inatakiwa more than mdada. Anasema nimependa hiyo fresh. Pia sisi pia nimependa message yako.
Huyu aka.
Umetisha sana Queen Swai kwa kile ambacho umekiandika bana. Watu wamejaribu kuandika mitazamo yao vile ambavyo ipo. Lakini mwisho siku pia tuko naye hapa bidada Catherine pia tuambie kwa upande wake imekaje, tuweze kumalizana na mchango mzima wa Nyundo.
Okay.
Alafu tumpishe DJ Dulin 1 and 2 kutupeleka kwenye sala pili, mchango mzima wa Link Up kisha best release.
Cha cha.
Hii ni Kiss Most Wanted, wewe unasikiza show. Kodi yako ni moja tu 0783882266. Pia tukukaribisha sana kwenye page ya Instagram ambayo ni KISSFM Tanzania kwa ajili ya kulink na sisi kupata zile habari ambazo wewe unapenda kuzipata. Pia tuko na Big Brother Koba MC, tuko na mwanetu pia hapa Snopa ambaye ametuambia bwana yeye bwana nyumbani kwao ikifika siku ya kufuafua atakija yule bidada ambaye kaka Snopa nguo zako bwana waga na ficha zile nguo za ndani, mbia hizi acha nitapambana nazo mwenyewe.
Anamfuliaga. Hizi mieyusho hizi.
Hizi mieyusho hizi sometimes zina ukungu hizi, sio poa.
Kuna vingi vinatokea hapa.
Sio poa.
Oya, noma sana. Catherine, unasemaje kuhusiana na huu mchongo? Hebu tukusikilize pia.
Ya Kiss Most Wanted.
Kwa majina naitwa Catherine Jacobo kutoka Kigoma. Kwamba swali linasema kwamba kwa nini watu wengi wamekuwa wakiajiri wasaidizi wa kazi za ndani wa kike zaidi tofauti na wa kiume? Aha, ni kwa sababu kwanza ukiangalia utamaduni wa Kiafrika au tuseme tu Tanzania kiujumla, kwamba watoto wa kike ndio jinsia ambayo inafanya kazi za nyumbani kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo watoto wa kike wanaajiriwa kwa sababu kuanzia wanazaliwa wanakuwa wanalelewa katika maadili ya kufanya kazi za nyumbani, kwa mfano kuosha vyombo, pika, kudeki, kukusanya kuni, kufanya kazi nyingi zile za nyumbani. Na unakuta wakati mwingine hata hawapelekwi shule, wanaandaliwa kuwa mama, wanaandaliwa kulea. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu kuliko kumwajiri mtoto wa kiume ni bora ajiri mtoto wa kike kwa sababu hiyo. Pia kwa watoto wa kiume inakuwa ni vigumu kwa sababu kwanza ukiangalia hata mtazamo wa watoto wa kiume wengi au vijana wa kiume, unakuta anasema mimi siwezi nikaosha vyombo, kuosha vyombo ni kazi ya mwanamke, siwezi kudeki. Anasema oh, mimi nikioa nitaoa ili mke wangu anifulie. Au wakati mwingine unakuta haogi kwa wakati, hapiki kwa wakati, hali anasema aisee, unakuta majirani wanamwambia aisee, wewe oa tu. Anamaanisha kwamba akioa ndio hizo kazi zote zitafanyaje, zitafanywa na mwanamke. Kwa hiyo watoto wa kike wanaajiriwa zaidi kwa sababu utamaduni unawalea katika kulea na wenyewe walee familia na wajihusishe katika kazi nyingi za nyumbani, na ukizingatia kwamba katika hizo ajira ambazo wanapewa nyingi zinakuwa ni kufanya kazi za nyumbani, kufua, kupika, kudeki, ambavyo ni tofauti na mtoto wa kiume atafanya kwa sababu hajalelewa hivyo. Asante.
Ya Kiss Most Wanted.
Bana, kwa leo nadhani pia Nyundo imekamilika hivyo eh?
Yeah man.
Fresh kabisa. Catherine ameua, lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba ni mitazamo tu ambayo watu wako nayo na chochote kinawezekana. Majukumu ambayo anayafanya mwanaume pia mwanamke anaweza kuyafanya. Ambacho hatuwezi kuingiliana ni kwenye maumbile tu. Ndio kitu ambacho kipo. Asante mwanangu ambaye amechangia na sisi kupitia 0783 882266. Temu hii hapa tunampisha mwanetu Duli pia aweze kutupeleka kwenye risala tatu pia na la mwisho, lakini kabla yote pia sikiza taarifa nzuri kutoka kwa tatu ili kuweza kuona juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mbanga ambazo anazifanya.
Anamsuka yake sana leo bwana.
Lakini yote yote story kibao zitafuata baadaye kuweza kufahamu kile ambacho anakifanya. Ila media streaming pia mchongo mzima wa face to face pia unafuata hapa. Big Brother MC Koba in the building pia, ambaye ana mbanga zake kutokea Niger bana. Sasa Koba bana, wakati na post ile kazi mambo yakawa mengi sana. Wewe inakuwaje? Brother ndo katusua utu uzimani huku inakuwa kuwaje?
Au imekuwaje?
Bonge moja la dude hivi. Sema mbona kama dude linapigwa lugha mbili? Kuna yenyewe ambayo imefanywa Kiingereza na Kiibo, alafu kuna nyingine ambayo imefanywa kinyumbani kabisa kwa lugha ya nyumbani. Unajua zile. Sasa maswali yako mengi sana washikaji, inakuwa vipi, inakuwaje? Mwisho siku hakuna mtu ambaye anaelewa kwenye kile ambacho kimeendelea, kwa sababu kila mtu anajua muziki umekwenda mbali sana kwa sasa. Lakini pia watu ambao wanazidi kufuatilia game nzima ya Bongo Flava pia, ama niseme ni ile Africa Flava pia, wanaelewa vile ambavyo namba ya wasanii wa Tanzania inazidi kuwa kubwa kwa aina moja ama mbili, ama kile ambacho kinaendelea. Duli nini sasa Duli?
Mizuka imezidi alafu.
Duli nini sasa Duli eh?
Mizuka imezidi sana mdogo wangu.
Wagwan Duli eh? Nakupeleka
Wenyewe sema amejitengeneza kwa sababu tunasema bro atapiga live labda nenda kuchukua madrums nini na shikari hizo.
na kwa taarifa yako pia utapiga reggae hadi saa 10 jioni. In case you don't know, tumemaliza hivyo.
Limeisha hilo. Sema kama hapo hapo Duli tuishi.
Anasema nasikiliza radio muda huu bana. Oi, utasikia kazi ambayo brother mkubwa Koba ameiachia, ikiwa ni kazi ya pili niseme, ama ni remix baada ya nyambo ilifanyika, na story kibao zinafuata hapo. Pia utakuja kumsikia Sabrina kuhusiana na mchongo mzima wa Nyamiti, kazi ambayo anaipeleka town kwenye mbanga za filamu. Anasema MC Koba hajaachia hiyo ngoma au maana kama haipo online hivyo hatuelewi mzee, tunaipata vipi? Mwanangu, timu yako hapa inafuata, hakuna ambacho kimeharibika. So cha kufanya ni kuendelea kulink na sisi face to face na kitu ambacho kinafuata. Mastori yote ambayo ulikuwa unatamani kuyasikia kutoka kwa Big Brother MC Koba, King Koba pia ukimuita hivyo utakuwa haujakosea. Mimi naitwa B Plus Benaizo, niko na Big Brother Van Vika pia bila kumsahau the Brave kwenye mashine ya DJ Duli na 1 2 pamoja na Hanswell bana. Au jamaa sipomtajaga ugomvi huyo. Fresh mwana, msema watu wakuone.
Majamaa.
Baby, I wanna feel your vibe tonight. Ni wanyama wengi na wengine wa hatari. Simba dume ni mimi, mlinzi machachari. Popote nitakulinda, oh mama sita, eh. Popote nitakulinda, sinyorita. King Koba bad killer, yeah. Mashuti zaidi ya Lunyamila, yeah. Kibabe kama Godzilla, awawa. Oh yeah, yeah. King Koba bad killer, majonjo kama Lunyamila, kibabe zaidi ya Godzilla. Oh baby, ushachizi na mie. Ay, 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 ay. Oh yeah, yeah. Mbugani wanyama wengi na wengine wa hatari. Simba dume ni mimi, mlinzi machachari.
Kiss FM, Kiss FM, Kiss FM.
Popote nitakulinda, oh mama sita, eh. Popote nitakulinda, sinyorita. King Koba bad killer, yeah. Mashuti zaidi ya Lunyamila, yeah.
Twende. Yes.
Oh yeah, yeah. King Koba bad killer, majonjo kama Lunyamila, kibabe zaidi ya Godzilla. Oh baby, ushachizi na mie. Why? Call me, call me, call me your lover. Wangu ende sali, napenda kuilamba. Oh, call me, call me, call me your lover. I na usisite jimwage mwage. Call me your lover. Oh, you're the type of girl I like you.
Yes. Hey.
If I give you love, sure you no go for my hand, yeah.
Hey.
Ah, yeah, yeah.
Bana, ifike time uniite tu kwamba mimi ndio yule ambaye unampenda. Fresh sana Big Brother, anaitwa King Koba. Kazi ambayo version ya kwanza kabisa ambayo ilifanywa na Ekene kutoka Nigeria.
Yeah.
Mshikaji akaona so issue. Kuna haja pia kuja na hii hapa ya Kiswahili kabisa. Labda story zianzie kwako bro, ilikuweje? Ni kwamba Ekene alikucheki kwamba uifanye wewe kwenye version ya Kiswahili ama kuna kipi ambacho kilitokea hapo kati?
Kimsingi Ekene ni msanii kutoka Nigeria ambaye anapenda sana Kiswahili. Umeelewa eh? Kwa hiyo kutokana na mapenzi yake ya Kiswahili moja, lakini pili ni mtu ambaye alitaka pia kutanua masoko yake kutoka kule kwao West Africa kuja East Africa.
Okay.
Kwa hiyo kutokana na hilo basi akaona kwamba anyway, acha afanye kutafuta mtu ambaye yuko huku huku East Africa ili ashirikiane naye Kwa hiyo wakati anafanya hivyo na wakati anataka kufanya hivyo kwa sababu ni Kiswahili, akaona moja kwa moja dondoke Tanzania. Hapo ndipo akakutana na Tunawachora, ngoma yangu ambayo nimefanya na Beka Flavour. Hiyo ikawa sababu na chachu ya kufanya hii kitu, mzee wangu.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, Koba anaivimbia vipi hii kazi? Koba tunamtambua kama nani kwenye hii kazi?
Ni primary owner wa wimbo. Nikisema hivi na maana kwamba ni moja kati ya wamiliki, ndio maana unaona kwamba kuna Ekene X Koba.
Kabisa yani.
Yeah.
Ushawahi kuifanyia research vile ambavyo mshikaji anaipushi ambayo umeifanya wewe kule ambako inapatikana?
Oh yeah, anajitahidi kufanya kwa upande wake na exactly anajitahidi kuifanya kwa upande wa kimtandao zaidi kwa sababu unajua wenzetu kidogo na huku ni tofauti, eh? Kwa msanii ambaye bado hajafika kwenye mainstream kupata moja kwa moja platform kwenye zile radio kubwa pamoja na TV kubwa kule kwao, inakuwa mtihani kidogo, lakini kuna mitandao mikubwa kama Pandora, hizi Instagram pamoja na nani pamoja na hii nini, kuna hii nini Boomplay pia ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana especially kwa Boomplay Nigeria.
Okay?
Yeah, lakini pia anaipush sana kule kwenye iTunes, Spotify na platforms nyingine.
Yes, lakini pia au sio?
Yeah.
Fresh mwanangu, hicho pia ni kitu kizuri sana. Labda kuna maswali mengi sana mtaani Koba.
Oh yeah.
Wanasema brother ameona kitu gani kufanya na Ekene hii kazi, kwa sababu Ekene ni miongoni mwa watu ambao kama bado hawana majina sana pale Nigeria.
Oh yeah, sure. Ndio.
Labda ameona kitu gani kwenye muziki wake akifanya kazi na huyu mshikaji ambaye ndo kwanza bado.
Okay, MC Koba ni mtu ambaye naweza kusema kwamba ni moja kati ya watu makini kama watu wengine makini ambao pengine kitu ambacho unaweza kuzingatia kwenye mziki sio sana, inaweza isiwe sana swala la fan base ya mtu, inaweza ikawa pia uwezo wake wa kufanya kitu kikawa kikali, umenielewa, eh? Kwa sababu unaweza ukafanya na mtu mwenye fan base alafu hajui kufanya mziki, mkafanya mziki wa mihemko ambao ukakaa siku mbili ukaisha. Lakini ukifanya kazi na mtu mwenye kipaji kikubwa, hata you never know kesho inakwenda wapi hiyo ngoma, au sio? That's what happened.
Safi sana bro.
Yeah.
Mimi nafikiri pia ni kitu kizuri sana, lakini pia bado washikaji wanazidi kuandika humo kwamba kazi haipatikani kwenye mitandao kwa mujibu wao.
Yeah.
Labda vipi unaweza ukaipata hii?
Kama ambavyo nimesema kwamba wimbo upo kwenye Boomplay, wimbo upo kwenye platform zote, na waendelee ku request hapa Kiss FM pamoja na radios nyingine, lakini pia wafanye kuni follow kwenye Instagram page yangu @KingKobaTZ, lakini pia waumfollow Ekene kama Keasungs, Keasungs kwa maana ya K E A S E S U N G S. Wakifanya hivyo moja kwa moja unakutana kuna link pale ambayo moja kwa moja inakupeleka Boomplay, unaweza kupata wimbo vizuri kabisa.
Fresh sana, nasema nasikiliza radio time hii bana, niko nyumbani hapa. Mimi naitwa Juma Madege, pia mwambie bro katisha sana fresh ya kwako hii.
Yeah. Nakushukuru sana ndugu yangu Juma.
Anasema kaka Koba, naomba sana uchukue namba yangu unitafute tafadhali, na kuomba. Mimi pia ni msanii kutoka Dar es Salaam, Gongo la Mboto, tuna jambo la kufanya na wewe.
Nashukuru sana ndugu yangu, na yes, B Plus atanipatia hiyo namba, atanipatia hiyo nani ID yako, alafu nitachukua namba yako. Hakuna shida.
Okay, safi bro, hanaga shida kabisa.
Yeah.
Sasa vipi mwanangu, una plani ya kushoot ile chupa?
Oh yeah, mziki mzuri kama huu usipofanyia video maana yake hujautendea haki. Kwa hiyo yes, kuna watu wakae karibu sana na sisi, wakae karibu sana na mimi, wafanye kuni subscribe kwenye channel yangu ya YouTube @MCKobaTZ. Chochote kinatokea wakati wowote, kazi iko tayari kabisa.
Safi sana bro. Mimi nafikiri pia ni moja kati ya jitihada ambazo unazifanya kuweza kupush mziki wako.
Absolutely.
Japokuwa watu wengi wanashindwa kuchukulia serious kile ambacho watu mnakifanya, especially watu ambao mna legacy kwenye mziki. Ukizungumzia mtu kama Koba bana, way back si ambaye tunakufuatilia.
Sahihi kabisa.
Sema tukiacha yote ambayo tumeacha, to be honest bro, hii kazi kubwa sana.
Nashukuru sana kwa mtazamo wako, lakini pia nashukuru kwa mtazamo, kwa, I mean, kwa mitazamo ya watu wengi ambao yes wameona ni kazi nzuri, na kiukweli hata mimi mwenyewe nimeona mapokeo ya watu ni tofauti kabisa na miziki mingi ambayo nimeitanguliza kule mbele, umeelewa? Kwa hiyo hii maana yake inanipa picha kwamba tunazidi kukua. Kwa sababu kuna watu wengine pengine hawakuwa wanaamini sana katika legendary artists kama mimi kwa umri wangu kufanya kitu kama hichi, kutokana na kwamba watu wengi ambao wanafanana na age yangu ambao tumeanza mziki huko tulikoanzia, unaona kabisa kwamba ni watu ambao wako very limited kwenye vipaji vyao, ukizungumzia kwenye mabadiliko, kwenye yani ile kuwa tayari kutwist kutoka eneo moja kwenda eneo jingine na ukafanya vizuri, umeelewa? Sio watu wengi ambao wanaweza wakafanya hiyo. So Kiukweli lazima niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bana brother, sisi kwa mara ya kwanza hapa tunaibariki kazi. Yes, kutokea Kiss Most Wanted na kutokea hapa Kiss FM, naona fahamu vile ambavyo tunasupport muziki wako na sio tu wewe na watu wengi ambao wanafanya sanaa in general.
Nashukuru sana. Kabisa kabisa, yani sahihi kabisa kabisa.
Sasa imekuwa ni bonge moja la issue, na cha kusema cha msingi kwamba hebu tuletee chupa kwa sababu tunahisi kuna kikubwa zaidi kwenye video. Yaani pale Big Brother Koba pale kuna Ekene, inakuwaje hii?
Absolutely. I can, yeah. Trust me, itakuwa ni kazi nzuri sana na niseme tu kwamba kama ambavyo nimesema, naomba sana watu waendelee kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Chochote kinadondoka wakati wowote, alafu huu mshindo utakuwa mshindo mkubwa kwa sababu haitakuwa tu Call Me Your Lover peke yake, ziko vitu zingine ambazo zinaambatana na hilo dude. Bra.
Noma sana.
Kabisa kabisa, niko na hasira nyingi sana, niko na njaa kweli kweli kwa sababu muziki huu bado haujanifanyia chochote kulingana na ambacho nastahili, kulingana na mimi ambavyo naupenda na jinsi ambavyo nimeufanya kwa muda mrefu.
Ukisema hivyo unamaanisha nini kwamba muziki haujakufanyia chochote kulingana na vile ambavyo wewe umehasa nao? Hebu tuweke sawa.
Yeah, nikisema hivi nina maana kwamba sio mimi tu, tuko wasanii wengi ambao tuna vipaji vikubwa na tumefanya vitu vikubwa sana kwenye hii industry, lakini unaweza ukaona kwamba appreciation ambayo tunaipata ni tofauti na vile ambavyo tunastahili, lakini zaidi ya hapo pia hata kipato ambacho tuko nacho hakifanani kabisa na uwezo ambao tuko nao na ambavyo tumeshavifanya tayari. Na bahati mbaya kidogo industry yetu nchini hapa imekuwa na changamoto, watu wanakwenda sana mihemko, wanakwenda sana na sometimes vitu vya kijinga vinapewa nafasi zaidi kuliko vitu conscious. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni changamoto kubwa sana ya industry yetu, kwa sababu kiukweli ukiangalia katika industry za watu wengine huko mfano tunatolea mfano japokuwa muziki wao ni mchanga ukilinganisha na muziki wa Bongo Flava, muziki wa Nigeria ukilinganisha na muziki wa Bongo Flava, Bongo Flava ilianza, si ndio?
Ina umri mrefu ya.
Yes, lakini wao wamepiga hatua kubwa zaidi. Sasa twende kwenye mifano ambayo iko hai sana. Ukiangalia namna ambavyo wale jamaa kule wanapewa nafasi, nenda tafuta mastaa 20, wanafika mastaa 20 wakali, si ndio? Na mastaa wote hao wana kitu, wana sababu ya kuwa mastaa. Lakini hapa Bongo kuna, ukihesabu mastaa 20 wakubwa, kuna mastaa wengine wamekuwa wakubwa kwa utovu wa nidhamu. Umeelewa kwamba amechukua time yake, ametengeneza kiki, amefanya 1 2 3, amezingua huku na huku, watu wamemuongelea, amekuwa star. Lakini katika industry za wenzetu lazima uwe na sababu ya kimziki, ya kitalent, ya kipaji ili uwe star. Unaona kwamba namna gani industry yetu ina changamoto. Bado media zetu zinaruhusu sana vitu vya kijingajinga kuwa vikubwa.
Brother Koba amezungumza ili kwa hisia kubwa sana. Unajua tumekaa watu wote humu kama 8 hivi. Tupo kimya bro, tunakusikiliza, yani umetuchukua eh.
Ametukalisha wote. Sasa
Ndio.
Yaani umezungumza una kitu ambacho uko nacho.
umetuchukua.
Yeah.
Hivi kama ni mara ya kwanza unazungumza hapo, ushakuzungumza sehemu yote
Hii ni exclusively.
kabisa yani.
Nimeizungumza kwa mara ya kwanza.
Unadhani ushauri wako nini kwa media ambazo labda sometimes zina support yale ambayo haistahili kusapotiwa?
I really wish kama ningekuwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi kwa maana ya kwenye wizara au kwenye popote pale ambapo kiukweli sasa hii siwezi sana kuwalaumu watu wa chini, watu wa media, nikisema hivi namaanisha kwamba wale ambao wadau wakubwa kabisa ambao ndo wanaongoza kwa maana ya hapa, yani industry ya Sahara ina viongozi wake, si ndio?
Yes. Yep.
Industry nyingine yoyote, I mean, nini media nyingine yoyote pia ina viongozi wake, sio? Hawa ndo wangeweza kukaa kwa pamoja wakakubaliana kwamba tukipe nafasi kitu gani na kitu gani kisipate nafasi. Hivi leo kuna mwanamuziki anaweza akaja hapa akaleta muziki wake, ameimba vitu vizuri, amefanya muziki mzuri kabisa, lakini kuna mtu anaweza akatoka tu huko from nowhere akasema kwamba mzee unaimba sana bwana, watu hawataki kuimba sana sasa hivi, hawataki kuchoka.
Yeah, ipo hiyo sentence siku hizi.
Umeelewa? Kwamba usicomplicate sana. Sasa unajaribu kuangalia kwamba hivi tutafika kwenye level ya kina Ne-Yo ambayo umeshawahi, hebu tumia muda wako siku moja ukae uangalie show ambayo anafanya Ne-Yo kwenye nani, kwenye event zake ambayo anaifanya live. Ile level unaweza ukaifikia kweli kama unaruhusu watu wa kuungaunga ndo wawe wakubwa? Kwa sababu ukiruhusu mtu wa kuungaunga awe mkubwa, maana yake unawafanya wasanii wadogo pia waone kwamba kuungaunga ndio njia. Umeelewa? Kwa hiyo hebu tupeane nafasi, vitu vizuri vipewe nafasi kweli, watu wafanye kazi, alafu jamii huwa inajua, inaweza ikadigest pumba na mchele.
Mchele ukapewa nafasi, pumba zikakaa pembeni. Umenielewa?
Fresh sana bwana. Big Brother King Koba amekamilisha hivyo. Amejaribu kuzungumza kile ambacho yuko nacho kabisa kutokea moyoni.
Yeah, sure.
Hichi kitu nilichokiona kwake ni kwamba haamini kwamba kiki ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya yeye atoboe.
Wakati huo pia mwanzo alipita hapa Stopa akatuambia yeye anaamini katika kiki kutokana na muziki vile ambavyo mwanzo upo.
Anaamini katika kiki.
Alafu alijua ni mraka akakimbia mapema.
Akakimbia mapema. Alafu Davido vipi huyu Davido?
Oya Davido Bongo vipi sasa?
Hebu ni clarify kidogo katika hili.
Okay.
Swala la stunt ni swala ambalo huwezi kuliepuka katika muziki. Umenielewa? Ukiwa maarufu, wanasema maarufu na harufu, au sio?
Jamaa.
Kwa hiyo ukiwa maarufu, swala la stunt ni lazima zinakufuata zenyewe. Ila kinachoboa zaidi na kuudhi ni kwamba watu wanazitengeneza ili ziwe.
Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta kwamba stunt zao na kiki zao zinakuwa kubwa zaidi kuliko hata kazi zao. Iko ndicho ambacho kinaboa zaidi, kwa sababu unaona juzi Davido amemuengage yule dada sio na nini na pengine, umeelewa?
Au ndio ile tabia ya
Chioma.
Ile ni stunt ambayo imemfuata Davido. Umenielewa? Na ile stunt haiwezi kuwa kubwa kuliko muziki wa Davido.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Tayari yeye ni mtu ana kitu. Nitatoa mfano hapa, siku za nyuma kidogo kulikuwa na brother Juma Nature na Sinta. Umenielewa? Wote walikuwa moguls, walikuwa legendaries katika vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Alafu stunt ya mahusiano yao iliwafuata. Lakini shida iliyopo tu sasa hivi ni kwamba kuna mtu mwingine anaweza hata akamfuata. Mimi naweza nikamfuata dada hapa nikamlipa, bwana naomba nikulipe tufanye tu kiki kwamba wewe ni mwanamke wangu, tufanye moja mbili tatu mbele za watu na nini.
Zipo sana sasa hivi.
Umenielewa? Watu waanze kutuongelea tu basi ndo tutoe mziki wetu, which is not okay.
Okay. Yeah.
Yeah. Fresh bwana brother. Mimi nafikiri umefahamika pia na watu wanaelewa. Kupitia simu yangu hapa kuna rundo la message bro. Sema tuwezi kumaliza zote.
Nashukuru sana.
Nasema kaka, nimekuelewa fresh kabisa pia na ngoma uliofanya ni kali sana, lakini unaonaje kama ukifanya kazi na vijana, yani uandae wanamuziki wa baadaye? Naamini una uwezo pia vijana wana uwezo kaka, rudia ngoma hiyo utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, hii ni yako DJ. Jamaa atakaye kazi irudiwe tena.
Chao chao.
Bro atafanya hivyo, atafanya hivyo.
Asante ndugu yangu. Yeah.
Bana, kuna vingi umevizungumza pia. Huo ni upande mzima wa sanaa ya music ama bongo flavor maarufu kama hivyo.
Yeah.
Pia tuko na bidada anaitwa Sabrina.
Ndio.
Yeye anafanya kiwanda cha filamu nyumbani.
All right. Okay.
Wakati unaongea namsikia yani anakubaliana na wewe kupitia kichwa na shingo kwamba yes. Sabrina, kuna kipi ambacho labda umekiona amekizungumza bro pia kipo kwenye tasnia ya filamu kwa upande wako
Kuhusiana na kiki.
kuhusiana na zimefanya?
Kiki, mi binafsi huwa sikubaliani na kiki, yani napenda mtu afanye kitu chake yeye mwenyewe ili aweze kujulikana na aonekane kwamba huyu mtu kafanya kitu kizuri, lakini asitegemee kiki kwamba nitoke na mtu fulani au nifanye kitu fulani ili niweze kuwa juu zaidi ama watu waweze kuniongelea zaidi. Mi napenda mtu afanye kitu chake mwenyewe binafsi ili aweze kujulikana na tuone uwezo wake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi ambao labda sometimes naona waona kwenye tasnia nzima ya filamu usikute labda wapo kwa sababu wanapelekwa pelekwa na kiki za town.
Yeah, wengi wengi sana ambao wanategemea kiki, lakini mi kiukweli huwa simfagili mtu ambaye anategemea kiki.
Mimi naweza nikamtaja wangu, unaweza kumtaja wako?
Utanisamehe kwa kweli, siwezi.
Kwa nini sasa? Unaogopa kupigwa?
Yeah. Yeah.
Usiwaze. Bana tuambie, tumeona posters zinatembea sana za filamu inaitwa Nyamiti kama sikosei.
Yep.
Labda kwa uchache watu wafahamu Nyamiti ni nini na kipi kimeendelea mule ndani, pia na karakta ambayo wameshiriki kwenye hiyo kazi.
Nyamiti ni filamu ambayo inahusiana na mambo ya utemi hapo zamani. Ya, na mimi nimecheza kama support character. Character yani main amecheza ni Tino, mimi nimemsupport. Lakini ni movie ambayo inahusiana na mambo ya utemi hapo zamani.
Story uliipata wapi?
Story ni aliandika John Mruru, sikuandika mimi.
Okay.
Yep.
Tofauti na Tino kwa maana ya Hissan Muya, si ndio?
Yep.
Nani mwingine ambaye kashiriki mule labda yupo kwenye masikio na macho ya watu sana?
Kuna jamaa fulani mnene sana anaitwa Bigi Matofolo, yep.
Matovoro. Mwingine
Mwingine Ahmed Shifta. Kuna jamaa fulani hivi ya yeah.
anafahamika pia, anafahamika mwabeshi fulani. Safi. Labda tuambie sasa karakta yako mule we kama Sabrina umecheza kama nani na unafahamika kwa jina lipi kwenye hiyo movie ya Nyamiti?
Yeah, mi nimecheza kama mtoto wa Mtemi ambaye ni Big Matovolwa.
Ambaye mtemi mwenyewe ni nani? Okay.
Ya, nilitoka kijijini kwenda mjini kwa hisani ya wazungu na nikarudi kijijini, lakini sikukubaliana na maamuzi ya baba yangu niliwakuta pale kijijini.
Babako alikuwa na maamuzi ya aina gani? Yeye kama mtemi.
Ya kitemi sana, yaani ushasema mtemi, yaani alikuwa na maamuzi ya kitemi sana kwamba anachokitaka yeye ndio kiwe hicho hicho.
Ungetafutia wanne nini? Za kitemi hizo hiyo.
Yeah,
Au alikuwa wana zile mbanga za kuwafanyia tohara pia watoto wa kike?
no, sio tohara, ila alikuwa na maamuzi ya kitemi kwamba maana kuna sini mle, kuna kakaangu alisema kabisa kwamba mimi nataka kumuoa dadangu kwa sababu naona hakuna mwanaume yeyote hapa mtaani ambaye anaweza akamuoa dadangu. Hata imagine kwamba kaka na dada wanaoana inakuwaje?
Lakini kwenye Nyamiti imewezekana eh?
Haikuwezekana. Of course nilipinga na mpaka nilikamfuata Tino tukatoroka usiku.
Okay, ambaye Tino ni nani kwenye hiyo movie kwa upande wako?
Nilikuwa nampenda.
Aha. Yaani kumbe tayari alikuwa na mtu wake.
Okay. Umeona mtu wako ndio maana unatia uzito.
Na alifanikiwa kukua au kufanikiwa?
Hapana, hakunioa.
Pole zake.
Mimi ndo nilikuwa nampenda, ila yeye alikuwa anaogopa kwa sababu ya babangu. Ila mimi ndo nilikuwa nampenda.
Okay.
Kwa hata nilipomwambia ile swala alikuwa anapinga, lakini mwisho wa siku akaondoka.
Baba yako kumbe ule ukali na nini alikuwa anakosesha utamu, uongo?
Mwishowe
Mimi sijui.
Hatari sana. Noma mwanangu. Mimi naamini bonge moja la kazi.
Sana.
Producer ni nani wa hii filamu?
Producer mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
exclusive
Ni filamu ya ngapi kuproduce wewe kama Sabrina?
Ni filamu ya kwanza kiukweli, nisidanganye.
Soko limeyumba, soko haliko sawa sana. Soko linaamini kwenye baadhi ya story, kile ambacho nikizungumza mwanzo kwa maana ya kiki. Una hasira gani ya zaidi ambayo wewe kama Sabrina unaamini kwamba mimi napeleka hii kazi pia kutegemea 1 2 3 na itaenda tofauti na kiki?
mbinu zako
Mipango mile, mipango yako ile, miundo mbinu ambayo uko nayo.
Nafikiri kwanza kazi yenyewe inasimama ni kazi nzuri, cha kwanza. Cha pili ni promo ndo itapush kazi yangu, lakini sitegemei kiki kiukweli.
kweli.
Yeah.
Kwa mfano ikatokea sasa mtu akasema anakupa kiasi kadhaa tutengeneze kiki ili ngoma yako ili filamu yako isogee, itakuwaje kwako? Tutakubali kiki au tutakataa?
No, hapana, siwezi.
Be real I say. Usimwogope bro bana.
Yaani kiukweli kabisa sikubaliani na kiki sana, sikubaliani nayo kabisa.
Kipi kipya cha tofauti katika filamu hiyo?
Okay.
Yeah, watu wengi wamebase sana kwenye tamthilia za mapenzi sana. Mtu akiangalia tamthilia ya mapenzi ndo anakuwa ana enjoy sana, lakini yangu mimi iko tofauti.
Kwa nini hujisikii faraja kucheza kwenye filamu ya mapenzi?
Of course najisikia faraja, lakini kulingana na story.
Okay.
Ya story yangu mimi ya kulingana sana na mapenzi, na nilitaka niwaguse sana watu wote. Maanake ya mapenzi unaweza ukaeka, lakini mtu kama kuna familia yake hawezi kuangalia. Lakini mimi nataka nifanye kitu ambacho wanaweza wakaangalia watu wote na wakaenjoy. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mapenzi ni mapenzi bwana. Haijalishi mapenzi yapo kijijini au mapenzi yapo mjini.
Au mjini. Lakini pia kitu kingine ambacho nimeona, ujue mapenzi yale ya dada na kaka kuoana, kanikumbusha picha moja Game of Thrones Hizo issue zipo kwamba mimi kumwoa sister yangu Kinyamwezi.
Okay?
Sasa pia na kama na kwenye picha yake hiyo ipo inaweza ikawa kali, atatushawishi tuicheke.
Kawaida yani. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba mpango ulifeli kwa sababu bibi alikuwa anamuelewa sana Tino. Kisa ni moja, sijui kwenye movie anaitwa nani?
Nyamiti.
Anaitwa Nyamiti.
Anaitwa Nyamiti.
Yeah.
Kwa Tino ndo Nyamiti mwenyewe mule ndani.
Yeah.
Bana, noma sana. Kwenye cover na bonge moja la gogo kalibeba hivi. Mimi au kwa sababu kazi zake nyingi ni kubeba magogo kwenye ile movie.
Magogogo mengi.
Amna, kulingana na story inavyomruhusu. Yeah, ndio itakiwa iwe hivyo.
Safi kabisa. Mimi nafikiri pia wewe kama producer mpya ambaye unakwenda kwenye kiwanda cha filamu nyumbani na pia umeshiriki kwenye hii kazi kama support character, labda tofauti na Nyamiti ushakufanya kazi gani nyingine ambayo labda ilikuweka sehemu ukasema yes, hapa Sabrina kasogea?
Ndio. Kiukweli ni nyingi, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, wakati nafanya hizo kazi, kuna kampuni ambayo ilikuwa kubwa afu ika drop kidogo. Kwa kazi nyingi zikawa ziko kule. Lakini kuna matangazo ambayo bahati nimefanya, nafikiri yatatoka hivi soon. Na kuna kazi kubwa ambayo nimefanya ya kuna mtu anaitwa Ernest, nilifanya movie yake ni kubwa ambayo inazinduliwa mwezi wa 12
Hivi ukisema movie kubwa unamaanisha kitu gani?
Kubwa.
Ni kwamba movie inaangaliwa masaa 9 haiishi
kimataifa.
Hii ukubwa gani?
ama hebu tufahamishe, ukisema movie kubwa maana yake ni nini?
Kwanza namaanisha story iko sawa, Pili, na upande mzima wa production, unajua movie zetu tumetegemea kwamba production yani iko normal sana, alafu kamera ya kawaida, alafu
Okay. Kamera ya 600,000 inaingia ndani. Budget 300,000.
bajeti 300,000, 200,000.
300,000, 50,000 na nauli.
Ah, wanaongoza kununua miogo.
Na miguu ya kuku.
Kambi Kitunda.
Kawaida, tuendelee.
Unajua cameraman mimi namjua bwana, atakuja atashuti bure sio nini, lakini tofauti na hii kwamba cameraman mkubwa ametoka nje kabisa Amerika na amefanya kazi kubwa, umeona eh?
Ndege hiyo.
Japokuwa ni kazi ambayo sijacheza main, lakini ni kazi kubwa. Mimi nahesabia kwangu mimi ni kazi kubwa, kwa sababu sijawahi kufanya kazi kubwa kama hii.
Mara nyingi watu wengi ambao wanakuhitaji kwenye filamu zao wanakuambia kipi ambacho wewe unacho ambacho kinafiti kwenye movie nyingi.
Kinachofanya yes.
Cha kwanza muonekano.
Okay?
Yeah.
Wanapenda muonekano wako.
Yeah.
Sema Brave anaweza kawa na neno hapo kwenye muonekano.
Brave, hizi hii cast inakaa wapi?
Ila kazi.
Si wanakujaga hapa wanalia, oh sisi wengine hatuna shape, hatupewi nafasi.
Hatuna shepu sijui weusi sana si.
Mimi sijamwangalia vizuri Sabrina.
Mwenyewe pia.
Sabrina vipi anakaa humo?
Anakaa.
Anaweza kuvaa, anaelewa.
Duma sana na watu kama hao wanaelewa.
Majibu ya Duma.
Kama umesema wewe producer basi nani atabisha?
Sisi ni nani? Sisi ni nani tupinge?
Hatuwezi kupinga. Brave ukasema unakaa kwenye hizo cast. Kitu kizuri sana.
Anajiamini of course.
Lakini kingine pasi ninachokiona ujue ni wasanii wengi, unajua msanii yoyote ambaye anakuja kwetu anatuletea ngoma atatuambia ngoma inayokuja ni kali kuliko hii niliyoiachia. Unaelewa? Hata bro pia nawe unaweza kusema hivyo hivyo, hii ngoma niliyoiachia ni kali ila inayokuja ni kali zaidi ya hii. Hivi inakaaje kwa engo zote? Wewe unaonaje mtu akisema hivyo? Na bro naye atalijibia pia.
Kulingana na jinsi ulivyofanya kitu, wewe mwenyewe una appreciate kwamba hichi kitu ni kikali.
Lakini ni kikali zaidi ya kitakachokuja.
Hapana.
Na yani nataka tuliweke sawa, au hujanielewa?
No, yani unajua ukifanya kitu kikali unategemea kufanya kitu kikali zaidi ya kile ili watu wakuelewe. Sasa huwezi kufanya kikali afu ukapoa.
Mnavyokuwa tukivikuta viungo vya kawaida sana.
Hapana, kwa upande wangu itakuwa tofauti.
Kaka mkubwa kwako inakaaje?
Mara nyingi especially kwenye muziki, sijajua huku kwingine kwa sababu sina sana experience nako. Lakini kwenye muziki mara nyingi mtu unakuwa na stock ya muziki. Katika stock zako za muziki, of course wewe unapofanya muziki unajua kila muziki unaofanya na unajua ukali wake, unajua nini, lakini pia unasikiliza na watu wanaokuzunguka pia wanasema nini, sio? Kwa hiyo mara nyingi katika stock ambayo unakuwa nayo unaweza ukatanguliza muziki fulani ambao kidogo unaona kwamba hii acha niipeleke to buy time, alafu kuna nyingine unaitegemea kwamba hii ni bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukawa na hilo la kusema kama hivi.
Mimi nafikiri pia bro umejibu fresh na Sabrina pia naye ametisha kwa engo yake kile ambacho amekizungumza. Swali la Big Brother bana Van Vicker kutokea 88.3 Green Suri Mbeya katisha sana. Sasa bro Koba. Kwanza kuna mtu hapo, bwana sije nikasahau bwana.
Oh yeah. Ndio.
Huyu jamaa bwana akasema yeye anaomba ajibatize jina, ajiite Prince Koba.
Okay. It's all right. Kabisa kabisa, imeruhusiwa.
Anasema yani leo umemdhihirishia kwamba wewe ni mkubwa kwenye game kupitia hii kazi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Sema bwana mimi naitwa John lakini naomba bro anipe ruhusa yake nijiite
Iko wazi kabisa.
Prince Koba.
Iko huru kabisa.
Hili limepita eh?
Imepita kabisa.
Safi, tukisikiza hii kazi Call Me Your Lover ambayo wewe na Ekene pia mmefanya. Wa Nigeria ni miongoni mwa watu ambao wanaamini sana kwenye muziki wa traditional. Ndio maana ngoma zao nyingi lazima kiibo kisikike mule ndani.
Yeah, sure. Kabisa kabisa.
Mtu kama Mr. Flavour amekuwa akifanya fresh kwa sababu anaamini kwenye utamaduni zaidi.
Ni kweli.
Nikiangalia kala ya Sabrina ni African beauty fulani hivi. Hivi hafai kukaa kwenye video huyu.
Yaani hata ulipokuwa unauliza kuhusiana na casting nilikuwa nataka kusema hicho kitu. Yaani moja kati ya kitu ambacho nimekipenda sana kwake ni mtu ambaye hajajicomplicate sana mwenyewe kwenye muonekano wake, lakini pia hajajibreach ngozi yake kwa maana ya kutaka kuwa tofauti na vile Mungu alivyomuumba.
Hajatumia kopo yani ya. Yani hajanitamani mimi.
Umenielewa? Kwa hiyo she deserves to be an African queen.
Okay?
Yeah.
Sisi mara nyingi bana bro wakati tunapenda tufanye kitu kwa watu ambao wanakuja kwetu.
Oh yeah.
Mpaka sasa hivi tuna takriban collab kama tatu hivi ambazo zinapikwa.
Okay.
Chama the Best na Mara, lakini pia Whitney pamoja na Medislova.
Okay.
Sasa huyu haimbi, anafanya movie, lakini muonekano wake nahisi kama kwenye Ekene yeah, anakaa mule ndani eh?
She really deserves this. Kabisa kabisa.
Basi sawa, mimi nadhani kitafanyika kitu kimoja kikubwa sana. Baadaye pia ifike time sisi tuseme kwamba yes, kupitia Kiss Most Wanted. Yeah.
Nitazungumza na Mr. Director, alafu tuone ana fit sana maeneo gani na story yake ataitengenezaje, kwa sababu kiukweli kwa namna ambavyo anaonekana, yani yeye unaweza kumpress mahali popote pale akakaa.
Yeah. Okay.
Unaweza kumpress kishua, kinyamwezi nini akakaa.
Ukampress huko kwenye traditional akakaa pia, kwa hiyo hivyo.
Bana fresh pia anasema wanangu, kuna vitu vizuri sana ambavyo leo bro amevizungumza, lakini kikweli mimi nimependa kile ambacho amekiachia. Anasema thanks kwa update ambazo bro ametubless hapo kati pia.
Nashukuru sana.
Fresh Sudi Kibaso, nimekuelewa. Umetisha sana. Bana bidada, una shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Noma sana.
Sio sana.
Anyways, waambie kitu Tanzania pia na utuambie vile ambavyo unapatikana kwenye social media, tumalizane, muda sio rafiki sana, na kama sekunde 20 tu hivi.
Okay, Nyamiti inatoka kesho Jumatatu kupitia kampuni ya Munili. Ni kampuni changa of course, kwa sababu soko letu kidogo limelegalega, lakini linajitahidi kurudi kwa sasa hivi. Sina akaunti Facebook ila na akaunti Instagram, natumia Sabrina GM Omari. Ya, na watu tu wakae mkao kula kwamba kesho inatoka kazi nzuri na kazi kali, wajitahidi kuitafuta.
Sawa, limekamilika. Tunaomba ukiachia kazi pia tuletee copy tuone kile ambacho umekizungumza. Pia tuje tuwapigie hadithi washikaji, si ndivyo? Imekaa hivi.
Tuwaeleze yaliyopo yamo.
Brother, una sekunde chache tumalizane, time sio rafiki sana, tumpishe DJ Dule na wani tu akamilishe na kazi yako.
Oh yeah. Kubwa tu ni watu waendelee kusupport muziki mzuri, kwa sababu wao support yao ndio kila kitu, maanake wao ndio marefari na sisi tunakuja kushtaki kwao. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili yao, hakuna kingine. Lakini zaidi ya hapo wanifollow kwenye Instagram page yangu King Koba TZ, lakini pia wanifollow kwenye, I mean, wa subscribe channel yangu ya YouTube MC Koba TZ.
Fresh pia mwanangu, unaweza kutembelea pia kwenye YouTube channel yetu ambayo ni KISSFM Tanzania, ndio umetisha pia pamoja na Instagram page ambayo ni KISSFM Tanzania. Umetisha sana. Anasema wenetu mmetisha kinoma noma fresh, ambao pia mlikuwa mlinki na sisi kupitia 0783882266. Bana, asante kwa timu yenu pia. Pia shout kwa Big Brother Hanswell na wote ambao mlikuwa mmefanya mchango mzima.
Tunafunga kwa maombi nini bro? Mbona umesimama?
Umekaa sawa. Nafikiri sisi tufungie kwa maombi, sielewi.
Tunafunga kwa maombi nini leo?
Bana, timu yote ulikuwa na mimi naitwa B Plus Benaizo, bila kumsahau mwanangu hapa kati.
Cheche Vanivika Van 12, I'm the man of the moment. Instagram napatikana kama Vanivika, malizia na GIK, utakuwa ni moja kati ya rafiki yangu. Nimekuficha bro.
Golden presenter.
Yes, IGP anaitwa Sifu the Brave pia kwenye mashine.
Amen. Cha cha.